Na mtazamaji, na kwenye taarifa ambayo imeandikisha historia ni kwamba Mfalme Charles wa tatu amekula kiapo kwenye sherehe ya kipekee ya kutawazwa iliyoandaliwa leo hii na kuahidi kuwa mtumishi wa muungano na ufalme unaojumuisha mataifa ya Uingereza, Wales, Scotland na Ireland ya Kaskazini. Anavyoripoti Shadrack Miti, hafla hiyo ni ya kwanza kabisa kwa Uingereza katika kipindi cha miaka 70 na ya pili katika historia ya kupeperushwa kwa runinga.
Mfalme Charles wa tatu na mkewe Camilla walisafiri kwenye gari maalum lililokokotwa na farasi kwenye msafara wa mfalme kwa umbali wa kilomita 2 kutoka kwa kasri la Buckingham hadi Westminster Abbey katikati mwa jiji la London. Hafla hiyo spesheli ikiwa ya kwanza kwa Uingereza kwa kipindi cha miaka 70 na ya pili katika historia kupeperushwa kwa runinga. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alihudhuria sherehe hiyo ambapo alisoma maandiko kutoka kwa Agano Jipya katika Biblia Takatifu. Takriban watu 2,000 walialikwa, miongoni mwao wakiwa washiriki wa familia ya kifalme, waziri mkuu wa Uingereza, wawakilishi kutoka mabunge, wakuu wa nchi na washiriki wengine wa familia ya kifalme kutoka kote ulimwenguni. Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa wageni walioalikwa kuhudhuria sherehe hiyo.
Of Kings and Lord of Lords.
Mfalme Charles wa tatu aliyevikwa taji la ufalme kichwani mwendo wa saa 6:02 adhuhuri saa za London na askofu wa Canterbury Justin Welby ndiye mfalme wa 40 tangu kutawazwa kwa Mfalme William wa kwanza mwaka wa 1066. Camilla ambaye ni mke wa pili wake Mfalme Charles naye pia alitawazwa kwa Malkia Camilla dakika 15 baada ya sherehe kuu. Askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby aliongoza hafla hiyo ya uapisho kwa kutambua imani tofauti zinazozingatiwa nchini Uingereza kwa kusema kanisa la Uingereza litajizatiti kukuza mazingira ambayo watu wa imani zote wanaweza kuishi kwa uhuru. Baadaye Askofu Welby alimwomba Mfalme Charles wa tatu kutoa hakikisho kwamba atadumisha sheria ya kanisa la Uingereza wakati wa utawala wake. Aliurithi ufalme mnamo Septemba tarehe 8 mwaka 2022 kufuatia kifo cha mamake Elizabeth wa pili ambaye alikuwa malkia tangu Februari tarehe 6 mwaka 1952 alipomrithi Mfalme George wa sita. Wakati huo Charles alikuwa na umri wa miaka 3 pekee. Mbali na kuwa kiongozi wa muungano wa Britania unayehusisha mataifa ya Uingereza, Wales, Scotland na Ireland ya Kaskazini, aidha Charles wa tatu atakuwa mfalme wa mataifa mengine 14 ya Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth, yakiwemo Australia, Canada na New Zealand. Shadrack Miti, KTN News.
Na mama kweli mtazamaji, ni mwamko mpya sio tu kule Uingereza lakini kote ulimwenguni, na bila shaka tumtakia maisha mema, maisha marefu Mfalme Charles wa tatu. Kwingineko ni kwamba huku ulimwengu ukiendelea kugeuka na kuwa kama kijiji ili